You can imagine. Halo, Bwana Kennedy.
Hello. Yes. Yes.
Mbona hujaweka sikiza tune yangu jamani?
So ulisema tuweke.
Sijaisikia.
Eh?
Unajua ningekupatia shilingi 1000 kama ungekuwa umeiweka.
Si nimeweka na imekataa kuingia.
Ai, ndugu yangu inaingia directly.
Ukweli imekataa kuingia.
Anyway, wacha nikusaidie hapa kwa hii patanisho. Unasema mke wako wa miaka 10 ametoroka last week.
Gidi ameenda na valid reason hakuna.
Kwa nini?
Ni zile tu issues visababu tu.
Kama gani?
Mimi nafanya kazi na serikali. Nilikuwa ni upande wa Eldoret. Huko ndio tulipatananga na yeye. So tumekaa huko almost 10 years hiyo. Nikaona kukua mbali na nyumbani sana si mzuri. Nitafuta transfer nikaribie nyumbani.
Okay.
At least tuweze kujenga mali yetu.
Kweli.
So nikafika pande ya nyumbani, sasa niko side ya Kisumu. Bibi nikaonelea yeye akae nyumbani. Sababu si mbali na nyumbani, naweza endanga at least every week Gidi. So kila kitu I was providing well. So pale nyumbani kukawa na issues.
Kama gani?
Kuna sister yangu ako na mtoto pale. Na yeye anafanyanga hivi barua. So madhe alimwambianga awache mtoto nyumbani. Atakuwa anamchungia madhe sasa. Naye madhe na hii mkutano nini ni shughuli ya mama. Kumbe saa ingine na wachanga huyu bibi yangu huyu mtoto. Na yeye afurahi hiyo. Sasa Gidi, badala tukae chini tuongee tuone solution ya hii maneno. Yeye anaanza kukilaumu, mara wewe ndio ulinileta huku, mara wewe ndio unitaki mzuri, vitu tu. So nikaona hii kitu imenichozesha, nikaenda kukataza madhe. Kaambia hii yenye unafanya afurahii na muachane naye. Gidi hiyo sasa ndio ikaleta maneno ati mimi namsengenya na madhe. Inakuwaje naenda kumshtaki kwa wazazi? Ilhali yote ni makosa yangu. So ikaendelea endelea mpaka sasa. Recently hiyo maneno ilitokelezea. Nikarudia kukomesha madhe mara ya pili. Kwenda kumwambia, akasema mimi yeye amechoka na mimi na afadhali yeye ajiende. Tukajaribu kukaa tuongeongee na pamoja na brother yangu mwingine hapo. Akasema hiyo mtoto yeye hana shida na kumlea, mimi ndio huwa namkata shanga. So nikaona pale ni kama yeye ni mtu ya kutugongani. Ingawa sasa mimi nilinyamazia tu, tukajaribu kuongea, ingawa yeye hakuwa upande wa kuelewana. So nikakuja pande hii Monday, Tuesday asubuhi napigiwa simu amebeba virago na amejiendea.
Amebeba kila kitu yake.
Alikuwa amefunga kila kitu. Akakatazwa na watu wa nyumbani ya kwamba hawezi beba kila kitu kama siko.
Okay, kwa hivyo kuna baadhi ya bidhaa ambazo alibeba pale.
Hizo bidhaa hakuenda nazo, kila kitu ilibaki.
Okay.
Sasa yeye alienda tu na watoto na hiyo kapochi yake kadogo tu.
Watoto wangapi?
Wawili.
Wawili eh?
Yes.
Una miaka mingapi ndugu yangu?
Mimi niko na 32 years Gidi.
32 na yeye?
30.
30 eh? Okay, kwa hivyo umejaribu kumpiga simu tangu aende?
Gidi, nimejaribu kumpigia simu.
Anasemaje?
Yeye anasema tu mara imeisha nini nini, yeye haongei poa.
Okay.
So ndio nilikuwa nataka nisikie maoni yake ya mwisho. Ndio nione hatua ya kuchukua.
Okay, haya, shikilia hapo kidogo.
Yes.
Shikilia hapo.
Nimejaribu hata kupanga niende kwao on Saturday. Akanikatasha.
Oh, anasema usiende.
Amesema mara nisiende, mara mama yake ni mgonjwa. So truly I have no option. Yes.
Haya, shikilia hapo kidogo, dakika kama 2 hivi tunampiga simu tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana eh.
Okay.
Kwa hivyo usikate simu tafadhali.
Thank you.
Halo, Fei.
Halo. Yes.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Najua unashangaa nani anakupigia simu, si ndio?
Ni nani huyu?
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo.
Gidi na Ghost. Leo mmeniwahi.
Tumekuwahi.
Huwa nachekea watu sana.
Sasa Fei, miaka 10 umetoka unaenda home, unaenda kufanya nini?
Sasa nyinyi mmesikia nimeenda kufanya nini?
Si tunashangaa.
Tunaambiwa ati umetoroka kwa ndoa yako, umeenda nyumbani, sijui kwa nini, kwa sababu ya issues pale nyumbani. Kwani what is wrong?
Yeye amewaambia aje?
Ametuambia sijui ni kugongana na mama mkwe pale nyumbani ndio ilileta shida, na wewe ukasema umechoka na ukaenda.
Na yeye hana makosa yoyote.
Hajatuambia makosa yake, ama wacha tuambie. Kennedy, ongea na mke wako.
Yes. Hello dear.
Taki kuongea na yeye, wacha niongee na Gidi.
Hello.
Okay, ongea na mimi Fei, wasemaje?
Kwa sababu nikiongea na yeye itakuwa ni uongo tu, kwa sababu yeye amekuwa mtu mwenye ni mkora sana na anajua uvumilivu yangu kabisa kwake.
Amekuwa mkora namna gani mami Bifei?
Sasa unafikiri Gidi, mimi naweza taka kutoka kwa ndoa yangu ya miaka 10 hiyo yote na niende tu bila makosa yoyote?
Si rahisi.
Mimi nilimwambia tuishi na yeye kama watu wawili wenye wanapendana, si ndio? Mambo ya wazazi tuachane nayo, sababu hata mimi ningefuata mambo ya wazazi hatungezaa na yeye watoto wawili. Nikamwambia sasa, wakati tulishikana na yeye mwaka ya kwanza, mwaka ya pili tukakaa na yeye mpaka tukapata mtoto. Ndio nikaenda kwao. Mimi nilizaa hata mtoto kama sijajua kwao, juu labda alikuwa anaogopa kunipeleka nyumbani sababu mimi si Mjaluo. Na niliona ameogopa wazazi wake juu sasa wanasema ameleta nyamalo tena, na yule brother yake mkubwa alioa Mjaluo Mkisii tena, huyo Mkisii akatoroka.
Haya.
Sasa nikamwambia sisi tukae tu, wewe usisikia wazazi na tuishi na wewe tukipendana. Sasa yeye tukavumilia tukavumilia kidogo, akienda nyumbani hana sei kwa wazazi wake. Yeye mwenyewe anajua vile mamake anaweza kukuhangaisha mpaka ushangae kama mtoto mdogo kabisa, fanya hii fanya hii, hata tukiwa na yeye. Sasa mimi wakati alipata transfer tumeishi na yeye hii muda yote Kapsabet. Wakati amepata transfer tukaenda nyumbani. Sasa akaniambia ati yeye hawezi enda kuishi na mimi Kisumu mahali anafanya kazi, mimi nikae tu reserve. Sasa nikamwambia haina shida, wacha nikae, bora wewe unajua unaelewa, hata mama yako yeye anamjua kabisa. Lakini tulikaa kidogo kidogo, hiyo kusumbuana kusumbuana, yaani hiyo mateso mateso. Sister yake alikuja akawa ameoleka, akirudi nyumbani akaniwachia mtoto mdogo, ndio mi nachunga, yeye anaenda kazi ati kusomesha, ako anafundisha nasari. Sasa nikamwambia hii kazi unitafutie kitu nifanye, juu mimi naweza shuka nywele na nipate pesa na tuendelee na maisha. Mbona hutaki kunifungulia biashara? Hutaki kuchukua wazazi wako tuende kwetu? Hawajawahi kuja kwetu ile ya kusema ati sisi ndio tunaishi na msichana yenu. Hapana, hiyo 10 years yote.
Kwenyu ni wapi?
Kwetu ni Kapsabet.
Oh, Kapsabet, eh?
Na kwao ni Uyoma. Sasa nikamwambia hii mateso yote napitia, unajua kama ningekuwa busy unifungulie biashara hapo center, hata nimeng'ang'ana, nimenunua blow dry, nikasema ni akinitafutia hata kakibanda niwe nafunga mlango yangu, nachukua mtoto mdogo, tunaenda tunashinda huko, tunarudi jioni, kuliko unakaa alafu mamake anakusumbua, dada yake wananisengenya vibaya eh? Mpaka hata mtu anakuja jirani tu anakuambia na wewe uko na roho huyu mama hata nimemwongelesha, namwambia huyu msichana ako na roho ya kuishi, wacha kusumbua yeye.
Yaani unavumilia.
Umepanga nini zako kuni zako vizuri kidogo, unaambiwa ati kuna mama rafiki yangu anataka kuni, patie hiyo kidogo tena wewe, yani maisha ingine ni hata mimi sielewi. Sasa wakati nilianza kucomplain nikamwambia mimi sasa si huku nileta hapa nikuwe maybe ya sister yako, na still bado ananisengenya.
Okay.
Wakikuta akikuja ninamwambia mama yake ile mateso yenye napitia, yani au at least waongee. Mimi mara ya kwanza huyu alienda akasema anaenda kusoma.
Okay. Nakuelewa Bifei vile unaeleza mambo yako pale, na inakuwa ngumu sana especially ikiwa unatoka kabila lingine na umeolewa kwingine, alafu unasikia watu wanakusengenya na kusema maneno pale, huwa inachosha sana.
Ay.
Nakuelewa. Kwa hivyo Bwana Kennedy, umesikia vile mkako amejieleza pale.
Yes. Gidi, mimi nimesikia na kuhusu maneno ya biashara nilikuwa nimemwambia hii mwezi wa 6 Gidi, Naenda kuletea mahari nifungulie biashara.
Mm.
Kuhusu hata hiyo maneno ya mateso pale nyumbani, nilikuwa nimepea hata option Gidi, kama nyumbani ndio shida, kuja basi hata Kisumu niko na nyumba, tuende tuishi mpaka wakati itatufikia ya kujenga boma yetu.
Mhm. Mm. Mm.
I'm always honest, mwenye anajalia familia yake.
Mhm. Mm.
So hata hiyo vitu yenye naongelea Gidi ndio niwaletee.
Mhm.
Nimejaribu kutatua Gidi, naye alikuwa ameamua, amefanya uamuzi yake Gidi, hakuna chenye ningemfanyia Gidi.
Mm. Mm. Mhm.
Nimejaribu kuongea na yeye na nimejaribu kwa uwezo yangu yote.
Mhm. Okay.
Unajua kila shida mpaka kuwe na solution.
Mm.
Hiyo yote imefanyika.
Wacha nikuambie Gidi.
Sema Nyamalo.
Unajua yeye shida moja anaongea hivyo, unasikia ni mtu mkubwa anaongea. Once tu anaingia kwa mama yake hivi, ana say hata moja.
Anabadilika.
Eh? Anabadilika, ameenda kuambia madhe, mimi na complain, hata siku anataka kwenda na yeye, sitaki kuishi nyumbani, sijui nini nini. Ati nimemsumbua kwa miaka mingi sasa, hata ati amenipeleka nyumbani ndio hata hao wamsaidie kuona.
Mm.
Eh?
Mhm.
Mimi nikamwambia sasa, ukiambia mama vitu kama hiyo, ukitoka tu hivi, wakati anaenda kazi, yeye anakuja after one week. Eh?
Mm. Mm.
Anawacha pale ile madharau ninaonyeshwa, hata hakuna mtu anataka kukuongelesha, na ninawachungia mtoto, eh, ninaoshea vyombo madhe, ninampanguzia nyumba na still bado wananiona kama
Gidi.
Oh, okay.
nyamalo.
Gidi,
Kidogo tu, unasemaje nani Kennedy?
hii ni shida imetokelezea.
Mm.
Kama tukuongea tutaongea mpaka jioni Gidi.
Mm.
Mimi nilikuwa namuomba, nia yangu ya kupiga simu hilo jambo ni tutafute solution.
Mm. Mhm.
What should we do?
Okay, what should we do? Okay, hilo ndio swali ambalo hata mimi mm.
Yes, sababu niko Kisumu na niko na nyumba Gidi.
Okay, uko tayari uh-huh.
Maneno ya business hata huko naweza mfungulia Gidi, mimi sina shida na hiyo.
Okay, Fei.
Kuongea tunaongea mpaka kesho kutwa Gidi, we should be looking at the solution.
Aya. I know. I agree with you.
Yes.
Fei.
Yes.
Yes,
Nyamalo, ama wacha nikute tu Nyamalo. Si hiyo ni sawa?
hiyo ni sawa, uniite tu.
Jamaluni manake nini jamani?
Msichana wa kwingine wa juu.
Oh, okay.
Kwa sababu unajua Kapsabet uko juu ya mlima na Uyoma huko uko chini.
Oh, okay.
Sasa huyu ni Nyamalo.
Mm. All right.
Sasa Nyamalo, tufanye hivi eh.
Eh. Mm.
Mimi naona nyinyi ni watu ambao wako very mature vile mnazungumza, na mkikosana hivi ni vizuri mnakaa chini mnaongea na mnasuluhisha mambo yenu.
Mm.
Mimi naona huyu ndugu bwana Kennedy bado anakupenda sana na yuko tayari kukukaribisha mkae hata kama ni Kisumu, akufungulie biashara immediately na muendelee na maisha yenu kama bibi na bwana.
Mm.
Mimi singependa hii ndoa yenu isambaratike kwa sababu ya mambo ambayo mnaweza suluhisha.
Na sasa Gidi, nikuulize, yeye anasema hivyo tuende tuishi na yeye, na wazazi wake huko wanasema hawawezi kubali, yaani wanamkataza asiende kuishi na mimi town tena.
Niulize.
Unasikia ati mimi nikae nyumbani.
Mambo ya wazazi isiingie kati yenu nyinyi kama wanandoa. Na ningependa kuambia bwana Kennedy, Fei akija hapo Kisumu, tafadhali mkataze wazazi wako pamoja pia na huyo dadako kwamba wasiingilie mambo yenyu wawili.
Halo Gidi. Yes.
Ikiwa ni mambo ya familia mnaweza shughulikia vitofauti, lakini Fei na wewe ni kitu kimoja, familia moja hapo Kisumu.
Ni ukweli Gidi. Ni ukweli Gidi.
Utarekebisha hiyo?
Ukweli Gidi, nilisharekebisha
Unanipatia hakikisho kwamba mama ama dadako hawataingilia ndoa yako tena?
na nimeapa mbele ya watu milioni 10 wenye wanatusikia.
Umeapa? Okay, Fei unasemaje hapo?
Mimi sina shida na yeye, lakini ile kitu ningependa Gidi, hata kama we uko na bibi, naweza kukuuliza swali moja, ili kuchukua muda gani ndio ukaenda kwa kina bibi eh?
Hauna shida. Mm. Fei. Oh, ungependa pia aje kwenyu eh? Okay.
Ningependa alete wazazi wake hao wenye wananidharau wakuje waangalie mama yangu sahii ni mgonjwa eh?
Aya. Okay, Kennedy.
Yes.
Hilo ni jambo.
Yes, wakuje kama venye watu wa wana sababu saa
Aya, nakuelewa.
Gidi, Gidi,
hii eh?
Okay, sema Kennedy sema.
Gidi. Mimi nilikuwa nimeleta ipatanisho tupate solution. Kama ni mahari anataka nilipe,
Mm.
Pia tunataka hiyo inakuanga haki
Gidi, sina pingamizi na hiyo, sababu mwanamke
Bwana Kennedy usiseme ati kama anataka, sema mikakati.
hivyo. Unajua yeye anaongeanga na thorax yenye inafanyanga nikasirike ni anaongea na nguvu, na tukifika kwa mama yake hivi hana say, yeye anaambiwa vile inafaa maisha yaishi, atuwachana na huyu, wewe enda
Okay. Mm.
Gidi,
kazi
Ah ah.
Gidi,
Unafuata bwana town kufanya nini?
Okay. Okay, Kennedy.
Gidi, Gidi, Gidi,
Unajua Gidi, unajua yeye alichukua mtoto yangu akaweka shule ile, hata wewe ukienda kuona unacheka tu, eh? School fees wazazi wake ndio anaenda kulipa, unaona?
Gidi, Gidi,
Mtoto yangu yani anaenda shule ile yenye hata wewe huwezi taka.
Gidi,
Mtoto shule yenye analipa 300 kwa term, hiyo ni shule, eh? Shule ambayo iko na watoto watatu kwa shule, hiyo ni shule.
Gidi,
Na yeye amekubali na ako na resources ya kuchukua mtoto. Mtoto wangu ni mtu anakuanga number 1 kila siku, unaona? Na sababu tu mzazi amesema usifanye hii fanya, yeye anafanya, aoni hata shida nini, aoni hata welfare ya watoto kusema mtoto ukichukua shule kama hii atakuwa aje, eh?
Okay. Okay. Kennedy. Okay, kwa sababu time, okay. Fei naona time inasonga sana na saa 3 inafika. Ningependa tumalizie hii patanisho vizuri na kuelewa yale ambayo mnasema yote. I understand you. Na Bwana Kennedy ametupatia hakikisho kwamba anataka kurekebisha hayo mambo yote, hata hiyo mambo ya shule na mambo ambayo umeeleza pale. Nafikiri kwamba Kennedy unasikiza kwa makini.
Nakusikiza Gidi, na niko tayari kurekebisha. Mimi namwamini na namjua.